Baba Askofu wasikilize Utoto Mtakatifu wana wimbo mdogo wa kuimbia. Karibuni.
Na uongozi wote wa waumini kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Ndugu Baba Askofu, tuliokuwepo hapa mbele yako ni Utoto Mtakatifu wa Kigango cha Mtakatifu Thomas wa Aquino. Leo tuna furaha wewe kufika kigangoni kwetu Aquino. Awali na hizo salamu, watoto wa Thomas wa Aquino tunakukaribisha kwa pamoja tukisema karibu Baba Askofu Ruwaichi. Tuliposikia kuwa utafika, tulikungojea kwa shauku. Tuliposikia kuwa utafika, tulikungojea kwa shauku. Tumekusanyika kwa shangwe na kwa furaha, twaomba salama, sote tukae salama. Tumekusanyika kwa shangwe na kwa furaha, twaomba salama, sote tukae salama. Twaomba salama, sote tukae salama. Tumekusanyika kwa shangwe na kwa furaha, twaomba salama, sote tukae salama.
Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu pigeni makofi, mpigieni Mungu, pigeni kelele kwa sauti ya shangwe. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele, vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele.
Askofu naye, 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 askofu naye tumpambe maua. Askofu naye, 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 askofu naye tumpambe maua. Ameshafika hapa kigango cha Aquino, vigelegele vingi tumpambe maua. Ameshafika hapa kigango cha Aquino, vigelegele vingi tumpambe maua. Askofu naye, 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 askofu naye tumpambe maua. Askofu naye, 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 askofu naye tumpambe maua.
Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu pigeni makofi, mpigieni Mungu, pigeni kelele kwa sauti ya shangwe. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni.
Pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele. Enyi watu wote pigeni makofi, enyi watu wote pigeni makofi, pigieni Bwana Mungu wetu, shangilieni kwa vigelegele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Mungu ni mwema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya furaha kwa sisi zote, wana parokia ya Nchimbya Relini na hasa kigango cha Mtakatifu Thomas wa Aquino. Leo si Tunasherehekea sikukuu ya msimamizi wa kigango chetu Mtakatifu Thomas wa Aquino, na vile vile tuko na tukio mbalimbali ya kubariki msingi wa kanisa na groto. Na leo tuko na furaha kubwa kwa sababu tuko na mgeni wetu rasmi, Askofu Baba Askofu Mkuu Juda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, yuko pamoja na sisi kutuongoza katika misa takatifu na ibada nyingine itakayofuata. Kanachukua nafasi hii ya kumkaribisha katika kigango chetu na katika parokia yetu. Karibu sana Baba. Pia nachukua nafasi hii ya kuwakaribisha mapadri, masista, makatekista, viongozi na Wakristo wote tulioko hapa kwa kushiriki katika misa hii takatifu ya kusherehekea sikukuu hii. Tujiunge pamoja kumshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo anatujalia kupitia kwa maombezi ya somo wa kigango chetu. Tuweze kukamilisha iwe haraka iwezekanavyo yako ili tuweze kuwa na mahali pazuri ya mahali patakatifu ya kumwabudu Mungu na kukusanyika kumshukuru na kusali katika mahali patakatifu. Tunachukua nafasi hii ya kuwakaribisha kila mmoja wenu katika misa hii takatifu. Karibuni sana. Na naomba Baba Askofu Mkuu atuongoze misa hii takatifu. Karibu sana Baba.
Kwani katika Mtakatifu Toma ametupa mfano wa mtu aliyempenda Mungu na aliyemtumikia kwa uwezo wake wote. Nasi tuweke nia pia ya kuwa watu wa Mungu, tukitafuta kulisikiliza neno lake na kuadhimisha sakramenti za kanisa kwa ibada. Tuombe. Ee Mungu, ulimfanya Mtakatifu Toma wa Aquino kuwa maarufu katika kutafuta utakatifu na kupenda elimu ya Mungu. Tunakuomba utujalie kufahamu mafundisho yake na kufuata mifano yake, mafundisho yake, nayo njia ya Bwana aliyoizingatia. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima.
Daima na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Naliomba nikapewa ufahamu, nalimwita Mungu nikajaliwa na roho ya hekima. Naliichagua kuliko fimbo na enzi na viti vya enzi, wala mali sikudhani kuwa ni kitu ikilinganishwa nayo, wala sikufananisha na kito cha thamani, mradi thawabu yote ya nchi ni kama mchanga kidogo mbele yake, na fedha itahesabiwa kama udongo. Naliipenda kupita afya njema na uzuri wa sura, hata zaidi ya nuru nikataka kuwa nayo, kwa maana mwangaza wake haufifii kamwe. Lakini mimi Mungu anijalie kunena kwa akili na kuwaza mawazo mazuri ya stahili yake yaliyokwisha kujaliwa, kwa kuwa yeye mwenyewe ndiye kiongozi na hekima, naye huwarudi wao walio na hekima. Kwa maana tumo mikononi mwake sisi na maneno yetu na ufahamu wote na ujuzi wote na ufundi kadha wa kadha. Neno la Bwana.
Nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika, na kuwaangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo, ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja na nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yote atakayejikweza atadhiliwa, na yote atakayejidhili atakwezwa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ndugu zangu, leo tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Toma wa Aquino, somo na msimamizi wa kigango hiki, tunaongozwa na neno la Mungu, na ninawaalika kwamba tulitafakari vizuri neno tulilosikia. Katika maisha yetu sisi wanadamu tunavyo vipaumbele na tunayo matamanio. Sijui wewe hapo ulipo sasa hivi ungeulizwa umuombe Mungu jambo muhimu, ungeomba nini?
Ungeomba upate utajiri mkubwa, labda ungeomba afya nzuri, labda ungeomba upate mamlaka na madaraka makubwa ya kutawala wengine, na labda ukiwa bado na mawazo finyu, ungeweza ukaomba jamaa zako fulani fulani waadhibiwe, watendwe mambo yasiyofaa, Mungu awashushe. Hiyo ni namna ya wanadamu ya kufikiri, lakini haina tija. Mtakatifu Toma wa Aquino tunayemwadhimisha leo alijaliwa vipaji vingi. Alikuwa mtu mwenye uwezo wa kuelewa mambo vizuri, uwezo wa kuchambua elimu ya Mungu na elimu dunia na kuwafundisha wengine elimu hiyo. Lakini hata katika uwezo wake mkubwa alijitofautisha pia kwa mambo yafuatayo. Kwanza, alijibainisha kwa roho ya unyofu. Watu wa Mungu tunatakiwa tuwe wanyofu. Pili, alijitofautisha kwa roho ya sala. Watu wa Mungu tunatakiwa tuwe watu wa sala. Na sala kwako ni nini? Sala sio kama tulivyozoea kumwambia Mungu naomba hiki, naomba kile, naomba kile. Sala ni mahusiano. Sala ni mawasiliano. Na sala ni mfungamano. Tunaitwa tuwe na mawasiliano na Mungu. Tunaitwa tufungamane na Mungu. Tunaitwa tuwe na mahusiano ya dhati na Mungu. Hiyo ndio sala. Na kama ni hivyo, isipite siku ambapo hujasali, hujamkabidhi Mungu maisha yako, mipango yako, shughuli zako na matamanio yako, na hata changamoto zako, mkabidhi Mungu. Mtakatifu Toma alifanya hivyo. Jambo la tatu, Mtakatifu Toma alikuwa ni mtu wa kutafakari. Alitafakari nini? Alitafakari neno la Mungu, akatafuta kulielewa na akatafuta kuwamegea wengine. Enyi Wakristo wa kigango cha Mtakatifu Toma, enyi Wakristo wa parokia ya Mji Mpya Relini, wangapi kati yenu jana mlisoma walau sehemu fupi ya neno la Mungu? Hebu nyosheni mkono. Jana tu. Na mdogo umenyosha, unajua kusoma wewe? Ehe. Haya ni wachache. Leo wangapi ukiacha neno la Mungu tulilosikia hapa kanisani waligusa Biblia wakajisomea kifungu cha maandiko matakatifu? Hongereni. Wale wengine ambao hawakunyosha mikono, Mna utapiamlo, mna utapiamlo wa kiroho. Usipokula unapata nini? Na usipolishwa neno la Mungu utalishwa porojo, utalishwa uchafu, utalishwa ujinga. Hebu tusiwe watu wa porojo. Hebu tusiwe watu wa maneno ya ujinga. Tuwe watu tuliojikita katika neno la Mungu. Ni haki yetu kujikita katika neno la Mungu. Tusijinyime hazina hiyo. Mtakatifu Toma hakujinyima neno la Mungu. Alikuwa mtu wa kazi nyingi, lakini hata katika shughuli zake nyingi hakukosa kujipa fursa angalau kidogo ya kuzama katika neno la Mungu na kulitafakari. Ya nne, Mtakatifu Toma alikuwa mtu wa sala. Ametuachia sala zenye uzito mkubwa. Natumaini kwamba huwa mnahudhuria siku ya kuabudu Ekaristi, eti mnajua ule wimbo wa sakramenti kubwa hiyo umetungwa na nani? Umetungwa na Mtakatifu Toma wa Aquino. Ni wimbo wenye zaidi ya miaka 700, tuseme miaka 800. Pamoja na kuwa wimbo wa zamani hivyo, bado ni hazina kubwa kwa waamini, bado ni sala nzuri kwa wanakanisa. Je, wewe na mimi tunawazawadia wenzetu nini? Tunawarithisha wale wanaotufuata jambo gani? Hebu hata kama hutawarithisha wengine sala iliyoandikwa, hebu wewe mwenyewe uwe mtu wa sala na usali kwa ajili ya watu wote. Usali kwa ajili ya familia yako, usali kwa ajili ya jumuiya yako, usali kwa ajili ya kigango chako, usali kwa ajili ya watu wenye shida. Na shida tunazo, shida tunazo au hatuna? Changamoto tunazo au hatuna? Tunazibeba kwa nguvu ya nani? Ya Mungu. Baadhi mnamkimbilia Mungu na baadhi mnaenda kwa masalakulangu. Mnaenda kutafuta mganga wa kuambia ni nani anayewavuruga, ni nani anayewadhoofisha na kadhalika. Hebu katika changamoto zetu tujifunze kujikabidhi kwa Mungu, kumwomba Mungu, kumshukuru Mungu, kumtolea sifa na heshima. La tano, Mtakatifu Toma wa Aquino alikuwa mwalimu mzuri wa imani. Alitafuta kuijua imani yake na akawafundisha wengine imani hiyo. Kila mmoja wetu anapaswa kuwa mwinjilishaji au mrithishaji wa imani. Ewe baba, ewe mama, ewe kijana, hebu hakikisha kwamba unarithisha familia yako imani sahihi ya Kikristo.
Hakikisha kwamba unaielewa imani yako wewe mwenyewe. Hakikisha kwamba watoto wako wanaielewa imani. Hakikisha kwamba unaithamini na kuilinda imani yako. Sasa naweza kuendelea kufafanua sifa za Mtakatifu Toma wa Aquino. Naomba hizo nilizozitaja ziwatoshe kwa leo. Pamoja na somo la kwanza, tumekutana na Yesu katika somo la Injili. Yesu mwalimu, Yesu Mwokozi, Yesu aliye Bwana na Masiha. Na Yesu huyu tusisahau kwamba ni mwana wa Mungu. Anatufundisha udogo, anatufundisha unyenyekevu, anatufundisha kujishusha. Kwa tabia zetu wanadamu tunayo tamaa ya makuu, na ndio maana hata leo wako watu wanaojipa majina makubwa. Kukuta mtu anaamka asubuhi anajitangaza nabii, mfalme, masiha, mwalimu. Yanavutia majina hayo, lakini kinachotakiwa sio kujipa majina makubwa. Kinachotakiwa ni kumpa Mungu heshima yake na nafasi yake katika maisha yetu. Kinachotakiwa ni kujishusha na kujiaminisha kwa Mungu. Mtakatifu Toma ametuachia mfano wa mtu aliyejua kujishusha, pamoja na kuwa kwamba alikuwa mwalimu wa chuo kikuu, lakini alijishusha akajifanya mdogo. Huyo alikuwa ni mfuasi halisi wa Kristo. Napenda niwapongeze kwa kuwa na somo wa namna hiyo. Naomba mtafute kuelewa maisha yake, kuzifuata nyayo zake na kumfuata Kristo kama alivyofanya yeye. Leo tunaadhimisha misa hii ya shukrani na kumbukumbu ikiandamana na mambo kadhaa. Tunaomba baraka za Mungu kwa shughuli hizo ambazo mmejipangia. Na waombea kwa namna ya pekee baraka ya umoja, baraka ya mshikamano wa dhati, baraka ya ukarimu na majitoleo, kusudi kigango chenu kisitawi na kifikie hadhi kubwa zaidi. Amani ya Kristo iwe nanyi. Kama somo wetu tunakuomba.
E Bwana Yesu Kristo, tunakuomba kwa ajili ya kanisa lako, ulijalie umoja na mshikamano. Umlinde Baba Mtakatifu Francis, askofu wetu mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu, mapadre, mashemasi na wanafunzi wa kanisa, uwajaze na hekima yako ili waliongoze vyema kanisa lako, e Bwana.
Viongozi wake, Rais John Pombe Magufuli, baraza la mawaziri, bunge na mahakama. Kwa pendo wako waweze kutimiza wajibu wao kama walivyoahidi mbele yako, ili kwa uadilifu na utendaji wao tupate mafanikio na maendeleo ya taifa na watu kwa jumla. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuomba kwa ajili ya familia zetu, upende kuwaongoza wazazi, walezi kwa hekima yako. Utujalie tuwe mfano bora wa maisha yetu, ili watoto wetu waige njia ya matendo mema kwa uongofu wa kanisa lako na ulimwengu mzima. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuomba kwa ajili ya watoto wetu, upende kumtuma Roho wako Mtakatifu awafundishe yeye mwenyewe, awajalie karama na mapaji yake, wapende kufuata njia sahihi za maisha, waepushwe na udanganyifu wa dunia, washike mafundisho sahihi ya kanisa. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuomba kwa ajili ya wote waliojitenga nawe kwa kuishi wapendavyo na kuasi mafundisho yako na kanisa. Upende kumtuma Roho Mtakatifu ili wakumbuke upendo wako kwao na kuirudia njia ya kweli, yaani kukufuata wewe. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuomba utuangalie sisi wana kigango cha Mtakatifu Tomaso wa Aquino, utujalie moyo wa imani, matumaini na mapendo. Upende kutufunga katika kifungo cha umoja, mshikamano, utupe moyo wa ukarimu na utoaji, ili tuweze kukujengea nyumba ya sala, ili ndani ya hilo wewe ujipatie utukufu. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuomba utuponye na kutukinga na janga lililoikumba dunia yetu na kuleta hofu kubwa na mahangaiko miongoni mwetu. Kwa maombezi ya Bikira Maria mama yetu, kuepushwe na mashaka, utupatie tumaini na ulinzi wako. Ee Bwana. Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuomba wasamee marehemu wetu dhambi zao na wapokee kwenye uzima wa milele. Ee Bwana.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu, unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa heshima ya jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani.
Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
E Bwana, tumekula chakula chako cha mbinguni na kuomba kwa unyenyekevu utujalie kufuata mashauri ya Mtakatifu Toma wa Aquino na kukushukuru daima kwa ajili ya mema tuliyopokea kutoka kwako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristo tumaini letu. Tumshangilie Mungu. Tumshangilie Mtakatifu Thomas wa Aquino. Tumsifu Yesu Kristo. Mwambie mwenzako leo tuna furaha sana. Tunasherehekea sherehe ya Mtakatifu Thomas wa Aquino. Sasa ni ujenzi. Sasa ni tunaingia kama kawaida tunavyofanya kila Jumapili, sadaka kwa ajili ya ujenzi, mchango kwa ajili ya ujenzi. Na kawaida yetu tunashindana, wakina mama dhidi ya UWAKA dhidi ya Jumapili wakina baba ilikuwa chai, si ndio? Tulipigwa eh? Sasa leo wakina baba wametoka jimboni wakiongozwa na Mwasha Baba Askofu, wametoka katika maparokia na parokia yetu. Kwa hiyo leo tumejaa, si ndio? Basi tufanye zaidi na zaidi ili basi kanisa hili liweze kujengwa kwa nini? Kwa muda ambao tumejiwekea. Kwa hiyo basi tutatoa kwa upande, kwa namna upande mmoja UWAKA na upande mmoja WAWATA. Na baada ya tukio hilo la sadaka ya pili au mchango kwa ajili ya ujenzi, tutakuwa na maandamano madogo ya kupokea sanamu ya Bikira Maria. Itakapoletwa hapa, sote sisi tutasimama na kwaya mtaimba wimbo mzuri wa Mama Maria. Sawa? Na baada ya kumaliza tukio hilo, Mwasha Baba Askofu atatoa baraka, na akimaliza hapo basi tutakuwa na kumshika mkono Baba Askofu. Tunampenda askofu eh? Kwa Katika kumshika mkono itafuata baada ya baraka, na baada ya hapo basi tutapewa maelekezo mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Naomba waka parokia ndio asimame hapo. Wawata parokia kama yupo asimame hapo upande wa waka wa wata. Sasa naomba tuje kwa wingi tutoe ili kanisa letu liweze kujengwa kwa muda. Kanisa la AQUINO litajengwa na nani? Kanisa la AQUINO litajengwa na nani? Kwaya, tunaomba wimbo, karibuni.
Tutamshika mkono Baba Askofu. Tutamshika mkono Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Baba Paroko, naomba tuongoze kwa sala ya Mtakatifu Yosefu.
Sala kwa Mtakatifu Yosefu. Ee Yosefu mwenye heri, tunakimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisha omba shime ya mke wako mtakatifu. Naomba pia kwa matumaini usimamizi wako kwa ajili ya mapinduzi wa Mungu na kwa ajili ya kuwa sababu uliotoza nayo mtoto Yesu. Tunakuomba sana utuangalie kwa wema sisi tuliokuwa fungu lake Yesu Kristo, tuliokombolewa kwa damu yake, utusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na heshima yako. Ee mlinzi thabiti wa jamaa takatifu, uwakinge watoto wateule wa Yesu Kristo. Ee Baba uliyetupenda mno, utuepushe na kilema chochote cha madanganyo na upotevu. Ewe kinga yetu maishani, usimamie huko juu mbinguni uliko, tunaposhindana na wenye nguvu wakaa gizani, ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa, na leo hii ulikinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida zote. Tuoneshe kwa kila mmoja wetu tufuate mfano wako, tusaidie kwa msaada wako kukaa na utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupokelewa mbinguni kwenye makao ya raha milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu.
Utuombee.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bikira Maria, mama wa huruma.
Utuombee.
Bikira Maria, mama wa msaada.
Utuombee.
Bikira Maria, makimbilio ya wakosefu.
Utuombee.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni.
Tunaomba kigango chetu utuombee kwa Mungu. Tuombee kwa Mungu. Uimarishe yote uliyotutendea katika kwaya yetu, na pia kigango chetu kisonge mbele daima. Uimarishe yote uliyotutendea katika kwaya yetu, na pia kigango chetu kisonge mbele daima.
Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, wewe ni mwanzo na mwisho wa kila lililo jema. Umetufundisha kwamba wewe usipoijenga nyumba, mjenzi anajisumbua bure. Wewe usipoulinda mji, mlinzi anakesha bure. Nakushukuru kwa kuwa umewawezesha watu wako kuanza kazi hii nzuri ya kujenga hekalu lako, na kuomba wanapofanya kazi hii wakue katika imani, na kuomba wakue katika maadili, na kuomba wakue katika ushuhuda wa Kikristo na kuonja faraja na ulinzi wako. Kwa hiyo sasa tunakuomba e Bwana, ulibariki eneo hili ambapo litajengwa kanisa jipya. Wabariki wote watakaoshiriki kazi hii ya ujenzi, walinde wote watakaohusika na kazi hii, wawe salama na wafarijiwe kwa nguvu yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Toma wa Aquino, msimamizi wa kigango hiki.
Utuombee.
Mama Bikira Maria, mama wa huruma,
Utuombee.
tumtukuze Bwana. Hongereni na kazi njema.
Asante.
Makofi na vigelegele.
Bwana wa majeshi.
Msaada wetu kwa jina la Bwana
aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, umewapa watu wako mwamko wa kumheshimu Mama Bikira Maria kama mama yao, kama mwombezi wao. Na kuomba ubariki eneo hili litakapojengwa groto kwa heshima ya Bikira Maria. Watumishi wako waje kusali hapa kwa ibada, wakimuomba maombezi na msaada kwa sifa na utukufu wako, e Mwokozi wetu, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Bikira Maria, mama wa huruma,
Utuombee.
Bikira Maria, makimbilio ya wakosefu,
Utuombee.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Ngoja kwa watu.
Makofi na vigelegele.
Kazi njema.
Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, mapadri, masista, makatekista, viongozi na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kama tuliyoshuhudia leo ni siku maalum na siku ya furaha na shukrani. Tumeanza na misa takatifu ya kumshukuru Mungu tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Thomas wa Aquino. Sasa baada ya hapo tumeshuhudia kubariki jiwe la msingi na eneo la kanisa litakalojengwa, kanisa jipya. Na pia sasa tumeshuhudia eneo la pango au groto la Mama Bikira Maria itakayojengwa imebarikiwa na Baba Askofu Mkuu. Na hiyo ni baraka ya pekee kwa sisi. Tuna sehemu ya kusali, tuna Mama Bikira Maria ya kukimbilia kwake katika mahitaji yetu ili atusimamie katika safari ya imani yetu, katika maisha yetu ya imani daima. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tunaandamana naye katika maisha yetu, katika shughuli zote tunayoanza leo, hasa ya ujenzi, na hasa aendelee kutuimarisha katika imani yetu. Na namna ya pekee nachukua nafasi hii ya kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa Kujiunga na sisi na kutuongoza katika misa takatifu pamoja na kubariki jiwe la msingi wa kanisa na jiwe la msingi wa groto ya Mama Bikira Maria. Kwa asante sana Baba Askofu Mkuu. Na pia nawashukuru wote kujumuika pamoja kumshukuru Mungu na kushuhudia yote tuliyoshuhudia leo katika eneo hili la kanisa letu la Kigango cha Mtakatifu Thomas wa Aquino. Asanteni sana.